Nasaha 24 TV.
Mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume katuhusia kuamka kula daku, na muda mzuri ambao Bwana Mtume katuhusia ni muda unaokaribia, kwa sababu neno sahar kwa Kiarabu ni neno mwisho wa usiku. Sasa neno tasaharu, yani kuleni daku katika mwisho wa usiku unaokuelekea muda wa alfajiri. Masahaba, kuna Abdullah ibn Abbas aliulizwa Bwana Mtume alikuwa daku anakula muda gani? Akasema Bwana Mtume alikuwa anakula daku, anapomaliza kula daku mpaka kuingia sala alfajiri anasoma kama aya 50. Yaani ukisoma aya 50 ya Qur'an ni muda ambao unakuwa kwisha daku na kuanza alfajiri. Kwa hiyo ni muda mfupi sana huko pale. Kwa hiyo daku ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni sunna sisi Waislamu na tunapata malipo. Muislamu atakapoamka usiku katika muda huo ambao tunausema, ukapata kunywa maji, kwa sababu daku haina chakula maalum wala daku haina kwamba kiasi fulani ule. Bwana Mtume akasema kwa uchache kabisa upate tende kopa mbili na maji ya kunywa inatosha, inakuwa imeshakuwa daku. Lakini faida za daku ni nyingi, kwa sababu unapoamka daku, kwanza kabisa katika muda ambao Bwana Mtume ameusema, ukiamka muda huo kwanza unaipata sala alfajiri jamaa, unaipata sala alfajiri jamaa, kwa sababu muda huo huwezi tena kulala, unakuwa tayari ushaingia baada ya kula kwako daku, unakuwa tayari umeingia muda alfajiri. Kwa hiyo faida moja hapo unaipata ni kwamba unaipata sala alfajiri jamaa. Lakini ukiamka saa 7, saa 6 ukila daku kwenda kulala, mara nyingi alfajiri inakuwa inakupita. Kwa hiyo ni muda, ni hiyo ni baraka moja wapo, neema moja wapo unaipata sala alfajiri kwa muda mwafaka. Lakini la pili, katika kula daku kunafanya siku yako inayokuja siku ya funga unakuwa na nashati, unakuwa mchangamfu, unakuwa hujalegea legea, kwa sababu ushapata kitu kabla ya alfajiri, kitu ambacho kina baraka. Ndio maana Bwana Mtume anasema ndani yake kuna baraka. Kwa hiyo baraka zake ni kwa hiyo baraka ya mojawapo na neema mojawapo ya daku ni kwamba inakufanya kusali alfajiri jamaa, inakupa uchangamfu siku ya pili. Lakini vile vile jambo kubwa ambalo unalipata wewe Muislamu ni kuamka. Kule kuamka kwako ni kwamba umetii amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata malipo, unapata thawabu kubwa kwa kuamka kwako, na unaamka unakuwa mchangamfu, sio unaamka huku unasikitika. Unaamka unafurahia kwamba hii inakwenda kufanya sasa ni ibada, kwa sababu unakwenda kula daku ni ibada, kwenda kule daku unapata thawabu. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa ambayo Muislamu anaipata katika mwezi wa Ramadhani, unapata malipo mengi, malipo ambayo Bwana Mtume ameyasema kwamba unayapata kwa kufanya ile ibada ya kula daku. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusidharau jambo hili la daku. Unakuta mtu mwingine anasema hapa na mimi nakunywa maji kabisa nalala, si vizuri. Mwezi wa Ramadhani una hususia zake, una mambo yake mahsusi ambayo tumewekewa sisi Waislamu. Kila jambo katika mwezi tunapata malipo. Kwa hiyo tukimbilie katika haya mambo ambayo yapo katika mwezi wa Ramadhani tuweze kupata malipo mengi, kwa sababu hatujui huko nyuma tunafanya mangapi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu, na huko mbele tunakwenda hatujui tutafika. Kwa sababu hizi chance ambazo ziko saa hizi si chance za kuziacha. Kwa mfano tuzungumzia habari ya dua. Kwa Muislamu kila mara unapokuwa umefunga unaomba dua, lakini wakati wa kufuturu unakuwa na dua yako maalum unaomba. Na tumesema dua nzuri ya kuiomba, Bwana Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume akamwambia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tunamkosea kila siku.